Kwa namna isiyofahamika mama akabeba mimba. Haleluya. Akabeba nini? Mimba. Wengine wanasema ameanza kujifunga manguo, aibu zimemzidi. Na wanawake mnajua kusemana. Sione wanaimba kwaya hivi. Na midomo hii mnaitumia ndivyo sivyo wakati mwingine. Nimesema uongo? Mama ametengwa tengwa tu, hata kwenye baraza la uchaguzi hapewi hata kazi. Yule mama wa nini? Mama anakaa tu. Kidogo mama akajifungua. Haleluya. Mtoto wa kiume. Bwana ni mwema. Mama kalea mtoto wake kwa uaminifu, kwa uaminifu mkubwa. Haleluya. Huyo mtoto ndiye alikuja kumjengea nyumba. Huyo mtoto ndiye alikuja kuiinua familia ile. Haleluya. Mpaka leo. Ukiniuliza pembeni nitakwambia ukaangalia. Wewe unafikiri unazaa watoto wengi tu unasema mimi Bwana Mungu alishanibariki tayari. Watoto wenyewe ndio unazaa wezi wa mji wote. Wanakusumbua tangu wewe mwenyewe, acha mboga unakuta imeliwa. Sahau kikombe cha sukari mezani, hiyo imekwenda. Na ndio unasema una watoto hapo, una watoto hapo. Au una walala. Mji msabato mmoja naye alipelekewa habari, ambiwa baba, mtoto wako huyu anatusumbua. Sasa wametoa mimba na binti yangu ya tatu. Sasa simwambie. Sema mimi mtoto wangu ana matatizo, anafundisha lesoni hapa nyumbani, anaongoza vipindi vya maombi, ni kijana wa AY. Tunamwona amevaa uniform, msiniharibie mimi, watu mnapenda maneno. Kidogo mama mwingine akaja akasema, lakini baba, sasa ungemwonya huyu mtoto wako. Wameungana kijana wangu, sasa pale nyumbani tunaibiwa mpaka makoti. Juzi nimetoka nimefunga neti mpya, nimekuta wameiba neti. Mzee analalamika, anasema hamna, mtoto wangu mimi hawezi kufanya hayo. Ndio siku moja aliona defender ya polisi asubuhi. Maana defender za polisi hazijifichi. Fikia hapo asubuhi, hapa ndio kwa mzee fulani ndio. Mzee yuko wapi? Yaani mimi hapa. Anachangamka, nadhani ameletewa hela. Hapa hivi. Gari imetoka benki. Ambiwa kijana wako fulani fulani yupo. Kijana wangu aliondoka jana hapa. Alisema sijui ana mipango gani, sijui kwa inaenda kuimba wapi, kwa hiyo alienda huko. Sema ingia kwenye defender mzee. Akaingia kwenye defender. Gari ikaingia hospitali, hospitali haiendi huko anakopokelewa wagonjwa, ikapitiliza moto. Kaambiwa tambua maiti kama ipo ya kijana wako hapo. Kuta vijana 6 wamepigwa risasi walipokuwa wanavamia benki. Ndiye akaanza kulia. Sasa unalilia nini? Watu walikwambia uwe mwaminifu, Mungu ameahidi ataibariki nyumba yako, atabariki kizazi chako. Haleluya. Ya nini kuzaa kizazi hakieleweki? Tutakapokuwa waaminifu, Mungu hatakomea kutubariki nyumba zetu tu, atabariki mpaka nini? Kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Si tumesoma Biblia, ninyi wenyewe ni mashahidi. Asema mtanijaribu muone kama sitawafungulia milango. Lakini Wakristo wetu unakuta kanisa zima waaminifu watano, wengine hawa ndio 1,500 ili ya kuchaguliwa kuimba. Kweli kuna mtu kwa mwezi anapata 10,000 kwenye maisha ya mjini hapa tena yaliyo. Sasa pasta, mimi gari langu nimelipaki, nimekuwa nikisubiri mpaka wakati wa makambi nipewe hela ya kuweka mafuta. Sasa 10,000 Lita ngapi? Si lita 3 tu na mafuta. Utaendesha familia. Sasa mtu mwezi mzima katoa 1000. Sasa kama katoa 1000, maana yake mwezi mzima mapato yake ni elfu ngapi? Si ni kweli jamani? Ili tumchague kuimba. Mzee mmoja ndio alitushangaza. Aliposikia kwaya haitasajiliwa mwaka huo, akawalipia 1000 moja wote ya zaka. Kila unayeangalia 1000, kila jina 1000, kila jina 1000. Mpaka mwisho. Ili kwaya yake isiache kusajiliwa. Alikwenda pasta mkali hapo. Sema sitasajili mwimbaji hata mmoja kama hatoi zaka. Yule mzee akasema ya nini nongwe? Kila mtu akalipia 1000 moja. Kiswahili cha pasta ikafanya nini? Si mnaona kwamba hii imani hata tunaichezea sana. Wewe unaenda kulipia watu, sio zaka ile, wala hata sio sadaka. Ile ni rushwa tu. Mimi hili fungu nalipenda sana. Naomba nirudie tena hii Zekaria. Zekaria 3, sorry. Malaki, sorry, Biblia yangu imejifunua mahali ambapo sio. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tunakuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na nini? Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu mimi tangu niliposoma hili fungu, mkanijaribu. Haleluya. Nimeamua kumjaribu Mungu. Kama Mungu ameruhusu, kumbe tunaweza kumjaribu Mungu, maana Mungu hajaribiwi. Mbona ameruhusu hapa tumjaribu? Katufungulia katundu. Haleluya. Uaminifu tu wa zaka. Natoa zaka zangu kwa uaminifu. Haleluya. Kila ninachokipata. Hata sisi wachungaji, kweli mishahara yetu inakatwa zaka huko ofisini, lakini kweli hatupati harusi. Naitwa kufunga harusi, hakuna mapato hapo. Hapo mapato hapo. Asikia mshiriki anamwambia pastor, asante kwa kuniombea, kuna 200,000 hapa. Hakuna zaka hapo, au zawadi hazina zaka. Jamani, zawadi hazina zaka. Si ni baraka. Mungu amefungua, ulipokuwa mwaminifu amefungua upate hizo zawadi. Haleluya. Unakuwa mwaminifu katika kila unachokipata. Mungu anasema uone kama sitafungua madirisha ya wapi? Ya mbinguni. Mkanijaribu kwa njia hiyo. Mimi nataka kuambia washirika wenzangu, amueni kumjaribu Mungu. Waliomjaribu wapo wengi na wamefanikiwa. Haleluya. Mungu atabariki biashara yako. Juzi nilikuwa naongea na marafiki zangu wachache hivi, walienda kuweka migodi yao kule Dutwa, pale Ngasamo pale palisemekana pana dhahabu, watu wakakimbilia kule. Shiriki wangu wengine wakafunga biashara zao hapo, wakachukua hela zote wakaenda kuweka kule. Mungu naye ni mwaminifu sana. Fika kule wakawa wakali, tunavuna dhahabu safari hii. Siku moja akaja mtu ana kamfuko au anaita kiroba, sema wazee, naomba mnipe 40,000 niwape hiki kiroba cha mawe pale kwenye kambi yetu, tumekosa chakula. Kila Unatupa kiroba cha ngapi sisi cha miiba? Yule mtu akashuka akasema, basi mnipe 20,000. Wasabato wameng'ang'ana, hakuna hicho kitu. Basi mnitunzie kiroba changu hiki, nikatafuta wanunuaji wengine huko. Wakaenda kutafuta, akaja na jamaa mmoja amevaa tu maushanga na makirungu, hana hata dini yule mtu. Kiroba kiko wapi? Hiki hapa mzee. Kwa hebu leta kwanza nichungulie. Yule jamaa akachungulia mle kwenye kiroba. Yule naye muuzaji wa kiroba akajiongeza, akasema sasa utanipa hela ngapi? Maana hakumtajia 20,000 tena. Utanipa ngapi? Yule jamaa alimchungulia mle kwenye kiroba yale mawe kuchungulia hivi, akasema nitakupa milioni 5. Muuzaji wa kiroba naye akachangamka akasema hapana, nipe 12 milioni. Kama ameanzia milioni 5, wewe utaanzia tena ndogo. Mwisho yule bwana akakinunua kiroba kile kwa milioni 15. Wameshangaa kwa sababu hiyo. Na kiroba kilianzia kwao. Yule bwana akaenda, wana vinu vya chuma na kakinu kakibwa, akaenda kutwanga yale mawe, akauza dhahabu ya milioni 160. Imewakwepa Wasabato. Kaambia nyinyi mna shida, jichunguzeni. Ndio akaanza unaombea mashimo yetu, utaombea mashimo yamelaaniwa bwana. Kuna maombi ya kugeuza laana. Ndio mmoja akaenda ana lundo hivi, ikaenda kusomba lori ya tani 40 mara 5 kupeleka, wanaendaga kuozesha, kwenda kuozesha wenzake. Sasa wanasubiri na wafanyakazi wote, kwani walimuona? Kumbe amepata milioni 16 tu, si ni hasara? Na wauliza, sio hasara? Uliletewa kiroba cha milioni 160 kimekuja mpaka kwenye miguu yako, hujali. Mungu anataka kukutesti aone. Kiroba kikaenda, lundo la tani sijui ngapi, 16,000. Utawalipa wafanyakazi kwanza kuozesha tu ni milioni 5, umlipe yule mwenye eneo la kuozesha. Dawa ya kuozesha sio chini ya milioni 6. Sasa kwenye 16 kimebaki ngapi? Si ninyi mnajumlisha, toa 11, milioni 5 tu. Bado umelisha watu mwaka mzima, wanachimbaga mishimo yako pale. Mimi nawaambia Mungu ukitaka kumjaribu atakufungulia milango from nowhere mpaka utashangaa. Haleluya. Haleluya. Mjaribuni Mungu muone nyinyi vijana mko hapa mna nguvu zenu. Kijana mwingine naye juzi hapa amesomea mambo ya geologist, mtaalamu wa miamba, kaajiriwa mgodini. Kijana mwaminifu, anatoa zaka zake, kila kitu mwaminifu. Wiki ile ile kamwambia yule bosi wake mzungu Msouth Africa Mkaburu, kamwambia bana, mimi ni Msabato, Ijumaa mwisho saa 12, Jumamosi unione. Ambia hapana, wewe chagua kama unataka kazi au kusali. Sema kazi naitaka na kusali nafanya nini? Vyote viwili mimi navitaka. Ijumaa saa 12 kavua overall, kavua buti, kavua self kofia ile, kaweka hapo nyumbani. Jumamosi hakuonekana. Wakakaa kikao. Yuko wapi? Huyu kijana hajaja. Jumatatu yuko kazini, kuta kikao. Yule bosi wake wanayefanya naye kazi anasema, jamani, sijaona kijana mwadilifu, na kila miamba tunayoipima na yeye yote ina dhahabu. Mwisho tena baraza likageuka, sasa basi Tunakupa onyo. Hakikisha Jumamosi ijayo upo. Akamwambia jamani, msihangaike, mimi Jumamosi sitakuwepo. Sitakupa onyo, tumemaliza, shauri yako wewe mwenyewe. Jamaa tena Ijumaa maguti chini na hivi Jumamosi kanisani. Siku ndio akakuta wamemfukuza kazi. Sema barua yako hii hapa bwana. Sisi hatuwezi kusumbuliwa na mtu. Miezi mitatu wamemfukuza kazi. Dilili mamiamba yale, kila mwamba wanaodirili hakuna dhahabu hata 1%. Yule bosi wake akamwambia, jamani, mimi niliwaambia, lakini yule jamaa tukisimama naye akisema huu mambo na dhahabu ndio utajiri mlikuwa mnauona. Kabidi tena akatafuta. Na kutafuta akatafuta tena akaleta. Kaambia, lakini jamani, mimi Jumamosi. Nasema kampuni sasa imekubali ya kwamba utakuwa unakumbushwa saa 11 jioni Ijumaa kwamba salatu inakaribia kuingia, ili uende ukasali huko. Wacha wadiriki miamba yenye dhahabu sasa. Kampuni ikapata fedha. Habari gani Yusufu amekuwa kwa Potifa? Alikuwa ni baraka au sio baraka? Wewe mpaka kampuni uliyoajiri inafilisika, mpaka mwisho mnapunguzwa, upo msabato. Hakuna hata bosi wa kujivunia kuwepo kwako. Wewe mwenyewe mjanja mjanja tu, hata ueleweki, macho yenyewe ukiyatazama hivi unajua huyu sio wa kuaminika huyu. Yule mtu ameinua sana sabato. Siku moja akamwalika manager awe mgeni rasmi kwenye ujenzi wa kanisa lake. Manager anasema, kwa